Kwa ujumla tuna vituo vya afya sita, na kati ya vituo vya afya sita ambavyo vilikuwa vinaweza kutoa huduma ya upasuaji ni vituo vya afya viwili tu, ambacho ni kituo cha afya Chipanga na kituo cha afya Bahi. Lakini baada ya kupokea sasa msaada huu na kituo cha afya Mundemu na chenyewe kitaweza kutoa huduma ya upasuaji wa dharura kwa kina mama wajawazito. Huu ni msaada mkubwa kwa sababu karibia tarafa nzima ya Mundemu ambao ina watu wanakaribia kama 50,000 huko na zaidi, wote wanategemea kupatiwa huduma hapa katika kituo hiki cha afya Mundemu. Kwa hiyo tunategemea baada ya hiki kituo kuweza kutoa huduma hii ya upasuaji itasaidia sana, kwa maana kwamba kwanza tutapunguza gharama za kutoa huduma za afya. Kabla ya hapo tulikuwa tunagharamia mafuta, magari kuwasafirisha kina mama kutoka kituo cha afya Mundemu ili waende kufanyia upasuaji kwenye hospitali ya mkoa General. Lakini sasa hivi hizo ruti hazitakuwepo kwa sababu hiki kituo kitakuwa kimewezeshwa. Lakini pia sambamba na hiyo itasaidia kwa wale wakina mama, kwa sababu kama alikuwa akitoka hapa akienda General, akifika kule atakutana na mtu katoka Chemba, atakutana na mtu katoka Kondoa. Kwa hiyo hata ile huduma ambayo alikuwa anatakiwa kuipata kwa muda inaweza kumchukua muda mrefu kupata. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu huduma inatolewa Mundemu, atakapofika Mundemu nategemea ataipata kwa muda ambao umehusika. Kwa hiyo tutaweza kuokoa maisha yake, lakini pia tutaweza kuokoa maisha ya mtoto. Katika wilaya yetu kwa mwaka wa 2018 tulipata vifo vitokanavyo na uzazi vilikuwa vinafika vifo viwili, lakini tulikuwa tuna lengo ambao katika hivyo vifo viwili ilikuwa ni, ukifanya hesabu kitaalamu, ni kama ilikuwa ni 44 kwa 100,000, lakini kwa sasa hivi tunataka tupunguze zaidi tufikie hata 20 kwa 100,000. Kwa hiyo tunategemea, na miongoni mwa mikakati ambayo imewekwa ni pamoja na kuongeza sehemu ambako wakina mama wanapata huduma bora, na mmoja ambao sasa tumeongeza ni hapa kwenye kituo cha afya Mundemu.
Tumeweza kushirikiana na serikali katika kuboresha afya kwa mama wajawazito na watoto wachanga na watoto chini ya miaka 5 kwa ujumla, pamoja na jamii ambayo tunafanya katika wilaya ya Bahi na wilaya ya Chemba mkoani Dodoma. Kutokana na juhudi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli za kujenga vituo vya afya katika maeneo mbalimbali, mojawapo ni kituo hiki cha afya Mundemu ambacho kilikamilika, na bahati nzuri mkurugenzi akatushirikisha kwamba tunaweza tukaunga mkono juhudi. Kifaa tulicholeta ni hiki hapa kinaitwa patient monitor kwa ajili ya kuangalia afya ya mtu anapokuwa kwenye eneo la operation. Kwa hiyo tumeweka nguvu katika kuongezea utendaji kazi wa theater hii hapa. Pamoja na hiyo, tumeleta mzani kwa ajili ya kupima kwa mama wajawazito uzito na urefu. Pia tumesupply kifaa kingine ambacho inaitwa ni Doppler machine. Hiyo Doppler machine ni kwa ajili ya kupima mapigo ya mtoto akiwa bado tumboni kwa mama. Pia tumeleta sterilizer, portable autoclave ambazo zitasaidia kutakasa vifaa vinavyotumika kwenye operations.
Kwa serikali yetu ya awamu ya tano kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kujenga, kuboresha kituo chetu cha afya Mundemu. Tuliweza kujengewa majengo matano, likiwa nyumba ya mganga, jengo la wazazi, maabara, jengo la upasuaji pamoja na mochwari. Tuliweza kujenga mochwari baada ya kwenda kupata changamoto kubwa sana. Sisi kabla hapo tulikuwa tunaweza kupeleka wagonjwa zaidi ya 50 kwa mwezi general kwa ajili ya kupata huduma za upasuaji baada ya kuona kushindwa. Lakini tangu tumeweza kujengewa hili hapa jengo, tumeweza kupunguza, la kwanza kupunguza wamama wanaoenda mjini. Sasa tumeweza kupunguza kutoka 50 mpaka 10 ambao kwa mwezi tunaweza tukawapeleka, tofauti na zamani. Pia napenda kushukuru ofisi ya mganga mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wakishirikiana na shirika la World Vision kwa kuweza kutupatia hichi kifaa ambacho ni patient monitor ambayo itatusaidia sisi kuweza kumonitor mama wakati tunamfanyia upasuaji katika hili jengo.